Ninamshukuru Bwana tena kwa sababu kabla ya Disemba ninajua atatenda. Mwathani arogocwo. Na ataonekana in your life, ataonekana in the life of your sister, your brothers. Mimi ni ombi langu ya kwamba hatutainuka peke yetu. Wacha Mungu atuinue na familia zetu. Praise the name of the Lord. Kitu kimoja kinanipendeza sana kwa Daniel. Daniel alikuwa na moyo wa kutaka kutoenda peke yake. Na ndiyo maana akachagua kikundi cha watu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Na walikuwa wanatembea wakiwa wanne. Hatuambiwi ya kwamba walikuwa brothers, lakini wote walikuwa na imani moja. Praise the name of the Lord. Tembea na watu mlio wa imani moja. Kuna wakati ambao ulifika na Mungu akaweza kumuinua Daniel. Na Daniel akapewa kiti kikubwa sana na mfalme. Wakati Daniel alipewa hiyo kiti na mfalme, akamwambia mfalme ya kwamba, mfalme, I have my friends. Praise the name of the Lord. Niko na watu ambao tumekuwa katika hii safari na wao ya imani. Hallelujah. Niko na watu ambao wakati wowote umefika mwisho, wakati wowote unaniambia tukuombee ama nikuombee, na mimi nina watu ninaenda kwao ninawaambia kwamba ninayo prayer request. Praise the name of the Lord. Kuna mtu fulani ningetaka tumuinue mbele za Bwana. Kwa hivyo haya majibu ambayo unaona ya maombi haijanigharimu mimi peke yangu. Kuna watu wengine tunashirikiana na wao. Na mmoja wao anaitwa Shadrach, mwingine ni Meshach na Abednego. Kamwambia kwamba ombi langu ni hili, hata wao watafutie nafasi katika ufalme wako. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ya Daniel kuwatetea, Bible inasema ya kwamba na wao wakapewa nafasi na mfalme, na wakapewa viti na mfalme. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usikubali kupanda peke yako. Usikubali kuinuka peke yako. Wakati unasikia Bwana anabariki watu, mwambie kwamba my God, usisahau my brother. I have my brother, I have my sister. Na kama unaweza kutuinua wote Bwana, sifa na heshima na utukufu zitakuwa ni zako. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo every time remind God your brothers, your sisters, your daughter, your son. Amen. Na kumwambia Mungu ya kwamba usinitendee mimi peke yangu. I have somebody. Ninaweza taka tufurahie na yeye. Nina mtu ambaye ningetaka hata yeye asikie vile ninasikia. Mwathani arogocwo. Si kana kwamba ushawaienda kwa jambo fulani ama kwa sherehe fulani ama kwa ibada fulani na ukaona vile Mungu amefanya ama ametembea, ukatamani afadhali tungekuwa na fulani hapa. Ushawajipata mahali kama hapo? Yaani unatamani afadhali fulani angelikuwa hapa, kwa maana hata yeye angelitendewa na mimi nikitendewa. Mwathani arogocwo. Amen. Tamani hivyo ya kwamba Jehova anapokuja kuinua watu wake, asiiache familia yako, asimuache your brother or your sister, awashike wote, maana mkono wake ni mkubwa, una nguvu sana. Awashike wote, awainue pamoja. Na ndiyo maana Yesu akasema ya kwamba ufalme huu ni wetu na watu wetu, ni wetu na waume zetu, ni wetu na wake zetu, ni wetu na our brothers and our sisters. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mimi ni ombi langu siku ya leo ya kwamba wakati wowote unapoomba, please, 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 hata kama walikukosea, Najua ya kwamba wengine wanaweza kuwa ya kwamba walikukwaza sana, lakini sijui kana kwamba unajua kuna mtu anatamani afadhali angekuwa na brother awe anamkwaza kama wewe. Hana brother duniani. Kuna mtu hana sister duniani. Kuna mtu hana mzazi duniani. Amen. Na anatamani afadhali angekuwa na sister ama mzazi anayemtukana. Mwathani arogocwo. Halo. Salimia mwenzako, mwambie hata kama walikukwaza waombeange tu. Mwambie hata kama walikutukana waombeange tu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na wengine walikuachilia sio kwa sababu walikuwa na mapepo, sio kwa sababu walikuchukia, ni ili imani yako ijengwe na ufike kiwango cha kutoweka imani yako kwa mali yao ama kwa mwanadamu, uweke imani yako kwa Jehova. Amen. Kama ni your brother angebarikiwa awe anakusaidia, angekuwa anakupimia. All your sister. Mwathani arogocwo. Halo. Usalimia mwenzako mwambie na ni kweli. Bwana atukuzwe. Mi najua naweza tumia Pastor Maggie kwa sababu ni mtumishi na hawezi akakwazika. Mi najua ya kwamba Pastor Maggie ile kazi amefanyia familia yake, huyu mama mnaona hapa, kama ni mwingine angepewa hiyo mali hangefanya hivyo. Bwana atukuzwe. Amen. Na sio yeye tu ameinuliwa kwao, hapana. Lakini ile mawazo wako nayo ya familia hakuna mtu mwingine ako nayo. Bwana asifiwe. Na hata wao hutendewa na Mungu kama vile Mungu yeye humtendea. Lakini unaweza pata ya kwamba wao wakitendewa wafikiria kuhusu mambo yao, maisha yao, hawafikirii kuhusu ya kwamba my mom, my sister, all who in the family. Hawafikirii hiyo. Lakini yeye usiku na mchana anafikiria vile sister yake, brother yake, mama yake, mtu yeyote ndani ya familia anaweza akachomoka katika shimo fulani. Na anasema ya kwamba kama Mungu utaitumia mikono yangu, I'm ready. Mwathani arogocwo. No tukorwo twina andu ta acio guku. Yaani mtu ambaye anasema ya kwamba Mungu inua familia yangu, na hata kama utatumia mikono yangu, I'm ready. Niko tayari Baba. Ha? Niko tayari. Mungu ondoa aibu za kwetu, na hata kama utatumia mikono yangu, I'm ready my Father. Kama ni mimi ulisema ya kwamba nitaondoa mabati kwetu, kama ni mimi ulisema nitajenga kwa hiyo familia, I'm ready my Father. Praise the name of the Lord. Kama ni mimi ulisema watasoma kwa ajili yangu, niko tayari kulipa school fees bila kunungunika. Amen. Kama ulisema my sister akivaa kaguo kazuri ni mimi nitanunua, I'm ready my God. Huyo atavaa mpaka watu waseme ya kwamba amevaa. Amen. Na nimekuja kuelewa katika haya maisha, Pastor Maggie, watu wale wote ambao huwa na mzigo wa watu wengine, Mungu huwabariki sana. Nimoranyita. Ukitaka kubarikiwa zaidi, lazima uwe mtu, sio wewe tu unajifikiria, lakini umetoka nje ya mipaka yako na umepenya hapo pengine. Hello? Hallelujah. Pastor Maggie, Mungu akubariki na uendelee kuwa baraka na msaada kwa familia yako na hata kwa kanisa, maana kwa church unatoa, kwa familia hey. God bless you. Amen. Hebu salimia mwenzako, mwambie barikiwa uwe baraka kwa familia yako. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. Barikiwa uwe baraka kwa familia yako. Hata mambo mengine unasema ya kwamba hapana, msisumbuke, nitakuwa hapo kwa ajili ya hilo jambo. Juzi Mungu alituambia tutafute baraka na familia yetu. Mama yangu walikuwa wamezaliwa wakiwa, I think walikuwa 5 ama 6.
Alikuwa wa sita. Bwana asifiwe. Wengine wakafa, wakabaki wawili, mamangu na anti mwingine. Mungu akatuambia twende kwa anti tutafute baraka sisi kama nyumba yetu. Na tukajipanga, tukaambiana zile pesa tutatoa kila mmoja kwa ajili ya kwenda kwa anti. Na tukajipanga mahali tutakutana ndio tuweze kwenda. Bwana atukuzwe. Mahali tulisimama ili tufanye shopping. Sasa tutoe zile pesa alafu tugawe pesa ya shopping, maana tulikuwa tumesema tutampatia hii na hii nayo ni ya shopping. Mahali tulisimama, one of us akasema ya kwamba mambo ya shopping isiwasumbue. Unasikia? Mambo ya shopping isiwasumbue. Na akatuambia mimi Mungu amenisaidia na nishafanya shopping. Akaniuliza, wewe Bishop, kwa maana unajua kile auntie anataka ama anapenda, maana mimi namtembeleanga mara kwa mara. Ni nini na nini unaona tunafaa kupelekea auntie? Akamwambia auntie anapenda chapo sana. Akaniuliza, na uga sita ya chapo inaweza ikamtosha? Kamwambia ndio. Akaniambia nishanunua. Anapenda, unajua chapo lazima iendamane na mafuta. Kaniambia mafuta ya kupika hiyo chapo tayari nimemnunulia kamtungi kalita 10. Itamtosha? Kamwambia hiyo iko sawa. Na nini ingine anapenda? Kamwambia ugali. Ugali kama ine inaweza mtosha? Nishanunua. Mchere niko na kilo 10. Hey, nginyagiona. Unajua kuna shopping unaona afadhali ungetembelewa wewe. Praise the name of the Lord. Ukona atiriri kaba tũngĩkĩambĩrĩirie na gũkũ tũngĩrakiugĩte twambe tũrorane na niazie. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ya kwamba Mungu akubariki ubebe mizigo mingine ya familia yako. Praise the name of the Lord. Unaambia your family ya kwamba msisumbuke, I'm there. Amen. I'm there. Wakati ambao kunasemekana ya kwamba hapana, kunatakiwa mchango, sijui nini kilitendeka, sijui nini kilitendeka, unaambia kwamba msistuke. Kwenye mchango wa kwa anko nishatuma 10,000 isimamie nyumba yetu. Mnanyita. Sushike mkono wa mwenzako mwambie uwe tajiri usimamie familia yako. Praise the name of the Lord. Na hili nitalizungumza kwa sababu nimeona hivyo. Ukiwaza Mungu sana na uwaze kazi yake sana, atakufanikisha kwa ajili ya kazi yake. Mimi ni mtumishi na nimekuwa kwenye milima nikiomba, na maombi mengi yangu ilikuwa Mungu aniinue mimi, anibariki, anitendee, anipe hiki na hiki na hiki na hiki. Na kwa muda wa miaka nyingi nikaona maombi yangu haijibiwi. Praise the name of the Lord. Nikaomba gari, Mungu nipe gari, nipe gari, nipe. Nikaona hakuji. Nilibadilisha maombi. Kamwambia kwamba kama juzi nilimwambia Mungu, si unipe gari kulingana na ile kazi umenipatia na kule ambako unataka niende. Unasikia? Nipe gari kulingana na ile kazi umenipatia na kule unataka niende. Na niliona Mungu haraka. Bwana atukuzwe. Haraka sana. Na gari yangu ilikuja kimiujiza. Na kuna ubaya unaweza tokea ili Mungu akubariki. Hapa Kasarini nilipata accident. Kagongwa na mtu wa pikipiki. Vizuri, nikiruka hiyo bump akakuja akagonga gari yangu. Wakaanguka na huko, lakini hawakuguzwa. Bwana atukuzwe. Walipoamka gari yangu ilikuwa imeharibiwa bumper ile KCL. Sasa wakaniambia, unajua watu waduthi wakifanya kitu, watu waduthi wale wengine sijui wanajuanga aje, ni kama inzi na mahali kuna kitu inanuka. Praise the name of the Lord. Usalimia mwenzako. Muulize, ushawaiona inzi mahali huku mtarajia? Bwana asifiwe. Halo?
Mtu yeyote ambaye unajua umetoka ushago na umekulia ushago, mkono juu. Ushago umekulia, wewe si bontao, umekulia ushago, inua mkono vizuri. Halo. Nyinyi yote mmetoka ushago? Basi ushago mnajua kuna wakati mtu alikuwa anapatwa na haja, unaingia kwa msitu ama kwa mafefe. Upatie mwenzako high five, mwambie kwa mafefe, kwa kamsitu. Praise the name of the Lord. Unajipata ya kwamba pale uko alone, hakuna mtu mwingine. Amen. Lakini ukimaliza tu kutoa ibada yako, ibada kubwa, patie high five tena, mwambie main service. Hallelujah. Unaona inzi ametokea from nowhere, na anasema ya kwamba ubarikiwe, ubarikiwe, kuinuliwa ni wewe. Bwana atukuzwe. Anakubarikisha, anakubarikisha, na wewe unatokea na unaenda salama kama mtu ambaye hajafanya kitu, lakini unajua umefanya kitu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pe Yesu makofi mazuri. Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Kwa haya mambo yote ambayo ninayaongea ni ya kwamba ukitaka kumuona Mungu, mambo mengine ambayo utakayotokea hautajua Mungu atatokea namna gani. Watu wa Nduthi sasa walitokea hivyo kama inzi, wakanisunguka, kaanza kuniambia mzee usikasirike, na sijakasirika. Tia mzee usikasirike, hii ni mambo ya barabara, hakuna mtu hawezi jipata. Yaani dakika kama 10 ni wao tu wanaongea, mimi nimenyamaza tu, nikienda pande hii wananifuata. Hii mambo tumalize, hata hakuna haja ya kuita serikali. Ninatoka pande hiyo ninaenda pande tena wananifuata. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa situongee na mwenye amenigonga. Bwana asifiwe. Kamuita nikamwambia, mzee umegongwa? Kaniambia nimeguzwa lakini sijagongwa sana. Na akaniambia kwamba nayo pikipiki naona hata pikipiki haijagongwa sana, gari yako ndio imegongwa. Na mimi sorry kwa sababu sijui kile kimeendelea. Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi nina watoto kwa barabara, na watoto wangu wengine wanafanya kazi kama yako ya bodaboda. Amen. Na wanaweza fanyia mtu kitendo kama hiki. Kwa hivyo mimi nimekusamehe. Chukua pikipiki yako, nenda salama. Wakati nilimwambia hivyo aliniuliza, kwani wewe ni pastor? Kumbe kuna mambo yale pastor anaweza akafanya. Bwana asifiwe. Nikamwambia hata si pastor, ni bishop. Amen. Waliniambia Mungu akubariki. Na watu wote wale tulikuwa nao hapo Kasarani wa Nduthi wakaniambia, Ngai akurathime pastor, hatujawahi ona mtu kama wewe. Basi kafinyafinya gari yangu, tukaifanya first aid, alafu tukatoka hapo na tukaenda garage. Wakati nilifika garage, mtu mwenye huniangalilia gari hiyo alipoiona vile imegongwa, aliniuliza, Bishop, unajua ulitoka kiwango cha pastor? Nikamwambia ndio. Akaniambia hii gari imegongwa kwa sababu si level ya pastor. Unaigua? Ay makanika ũranjĩra. Hebu ambia mwenzako wakati mwingine utafunguliwa mawazo na watu. Wewe unaona kama umebarikiwa na kama umetosheleka, lakini Mungu anatuma mtu aseme kiondo ikufungue akili. Amen. Akaniambia huyo mtu kuna mzee alikuwa hapa. Anamjua huyo mzee ni rafiki yangu na anauzanga magari. Akaniambia huyo mzee alikuwa hapa, ile gari ametoka nayo saa hii hapa, hiyo ndio yangu yako. Hebu mtafute, mwambie kupatie gari yako. Na ako serious, anaitwa Baraza, anakuanga pale Kiambu ng'ambo. Amen. Kamaliza kutengeneza gari na Tukatoka hapo. Tulipotoka hapo, ile sauti ya baraza haikutoka ndani ya mawazo yangu. Sauti ile ikaanza kuniambia kwamba ile gari iko na yule. Nasikia baraza akiongea. Wakati huo ndio tulikuwa tunaenda kwa kina Brother John, na kwa sababu gari ilikuwa imegongwa, ilikuwa na sura ambayo si nzuri, ikawa lazima iende ikapakwe rangi. Sasa yule mzee ndiye unisaidia, gari yangu itatengenezewa wapi, itapakiwa rangi wapi, whatever. Nikamuita. Wakati alikuja, alikuja na hii. Bwana asifiwe. Na ndio tulikuwa tunaenda kwa kina Pastor John Kanyi. Nikamuuliza mzee, naweza tumia hii gari niende nayo Saturday mahali tunaenda Nyahururu? Kaniambia kuna shida. Wapendwa, nilipokalia ile gari nikashindwa ni nini naitaga gari. Halo? Sauti ikaniambia hii gari ni yako. Amen. Bwana asifiwe. And I thank God. Pastor alikuwa amenitabiria Mungu atanipatia gari. Na akaniombea akiwa na mume wake. Naye nikaenda kwa dada Jane, tunaobaga naye huyu ambaye ako hapa. Kamwambia dada Jane, kai kuna gari nipatiwa niende nayo mahali. Woo, dada Jane. Akaniuliza, ama ni ingine nimekuwa nikiona hapo. Tunakaa pamoja na dada Jane estate moja. Kaniuliza, ama ni ingine naonanga hapo nje, na hata mimi hiyo gari naona ikiwa nzuri. Nikamwambia ndio hiyo. Akaniambia nitaambia Mungu hiyo gari itakuwa ni yako. Praise the name of the Lord. Wakati aliniambia hivyo, na kupitia maombi yake na maombi ya dada yangu, haikumaliza siku mbili, gari ikawa ni yangu. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo njia za Mungu za kumfanikisha mwanadamu ni nyingi sana. Bwana atukuzwe. Lakini wakati wowote ambao unataka kufanikiwa ama kubarikiwa, usitamani mambo yako mwenyewe. Ambia Mungu, nibariki kwa ajili ya hii familia yangu Bwana. Nibariki kwa ajili ya kazi yako. Siwe ni partner. Ambia Mungu, nibariki kwa ajili ya kazi yako Jehova. Mimi sitaki jina yangu iachwe nyuma. Nataka kuwa mmoja wa kuisupport kazi yako. Kwa hivyo nibariki kwa ajili ya kazi. Kwa ajili ya hiyo kazi Mungu atakubariki. Amen. Amen. Kwa ajili ya mambo, hebu kwanza nimalize na Psalms 115. Psalms 115. Psalms 115. Na mkumbuke tulikubaliana mambo ya Bible, notebook. Kwa hivyo kuna vitu ninatamani uwe unaandika tangu tuanze kuongea, maana zitakusaidia. Na kesho labda ni wewe utakuwa pastor. Kitabu upate maneno yako mwenyewe, haya ndiyo yatakayokusimamia na kukusaidia. Inasema ya kwamba Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali litukuzwe jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Daudi alikuwa anasema ya kwamba Mungu, sisi tunaweza kukaa na mambo mengi sana ambayo yakupendezi, ambayo haya mambo tukikwambia ututukuze, watu kama sisi huwezi ukatutukuza. Lakini akasema ya kwamba kwa sababu tu tumeitanishwa na jina lako, kwa sababu sisi tu watu wanajua sisi ni watu wako, kwa sababu Mungu watu wanajua mimi ni bishop, mimi ni pastor, kubali tu kuonekana kwa sababu ya hivyo nimeitanishwa na wewe.
Mwathani arogocwo. Hello. Praise the name of the Lord. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, kuna wakati unaweza ambia Mungu, Mungu hata kama nimekosea, nitendee, tukasofa haya mambo baadaye. Just Bwana nitoe hapa Baba, tutaongelelea pale mbele. Niokoe hapa Baba, tutaongelelea pale mbele. Usikubali nihaibikie hapa, tutaongelelea pale mbele. Unamwambia Mungu ya kwamba Mungu nitendee, nitendee tu. Najua mimi si mzuri. Sasa Daudi alisema ya kwamba usitutukuze sisi, hapana. Halo? Bali utukufu ni wa jina lako. Hebu weka tafsiri hiyo ingine tuone kama inaweza sema kingine isipokuwa hii. Amen. Angalia hii vile inasema. Ai, umerudisha ile tu ulikuwa umeweka. Sio kwetu sisi, e Bwana, sio kwetu sisi, bali utukufu ni kwa jina lako, kwa sababu ya upendo na uaminifu wako. Amen. Ati Ngai maundu marĩa ũngĩka, Mungu yale mambo utatenda, sio sisi tutatukuzwa, ni wewe utafanya nini? Mungu, ukitoa familia yangu ndani ya haya mashida, ndani ya haya magonjwa, ndani ya hizi aibu, sio mimi nitatukuzwa, bali jina lako Baba litatukuzwa. Amen. Nani Bwana ambaye hatakutukuza wakati ataona my mom, my dad, my family umetutoa kwa ngoboro ama kwa malent, umetupatia shamba letu? Watu watasema mahali ulitutoa. Si ni kweli? Yaani watasema ya kwamba si ni nyumba halo ya Pastor Mwangi aliyekuwa amekomboa nyumba Marurui. Amen. Wengine wanasema ya kwamba huyu ninamjua, anaitwa Nicholas, alikuwa anaishi Kirigiti pale chini. Hii nyumba ni ya huyo mtu anaitwa Nicholas, na ninajua Nicholas mahali ametoka. Unajua kuna watu wanasemanga ya kwamba I know Nicholas in and out. Hello? Namjua. Na wengine wanasema ya kwamba kama ukiona huyo kai andũ matiumaga kũraihu. Nicholas. Praise the name of the Lord. Hebu tuinua mkono mwambie, si Mungu unitendee tu. Sema tu tena hivyo. Mwambie kwa ajili ya jina lako. Si Mungu unitendee tu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naweza tumia Mama Michael kwa sababu namjua. Mama Michael, hebu simama. Ama Mama Michael wacha, Mama Apostle ako huku. Ya, Mama Apostle huyo. Huyo mama na abarikiwe. Every Wednesday lazima tukule chapo yake. Anapikanga chapati anatuletea every Wednesday. The Friday. Wale mnatokaga mapema, mnatuacha tukikula machapo. Na ni asante. Na Friday hii inakuja, msichelewe tafadhali. Tukimaliza mnaenda. Amen. Lakini wale wanaachwa, tunaachwa tukikula chapo za huyo mama. Na mama, Mungu akubariki. Sasa Mama Apostle, amen. Hebu niambie siku kama ya leo, Mungu akimbariki, mimi najua yeye anaishi Githogoro. Mungu akimbariki, ajenge nyumba yake, aweke ukuta na nyumba yake mpaka uwaje uwe na gate, si watu watamtukuza Bwana? Mwathani arogocwo. Mimi naongea mambo kama, unaweza ukaketi mama Apostle. Mimi naongea mambo kama hayo. Yaani Ngai eke kiundu gigũtũma andũ mamũgoce. Na wakiangalia wanasema ya kwamba huu si mkono wa Mama Apostle. This is the hand of God. Wacha Mungu na akutendee. Watu waseme this is the hand of God. This is the hand of God. Amen. Sio kwetu sisi Bwana, Bwana, sio kwetu sisi, bali utukufu ni kwa jina lako. Amen. Maũndũ maya mothe Mwathani ũreka ti ũndũ witũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani arogocwo. Niĩ ndahoya Ngai amũhe ngari rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Ta imagine wĩna ngari yaku. Hebu kaa hivyo imagine. Yani yako. Halo. Bwana asifiwe. Na sijui ni kwa nini watu wengi wale ambao hawana magari ama hawana kitu, wengi wao ndio wanalalamika sana eti ya kwamba petroli iko juu. Hebu uliza mwenzako, ushaiongea mambo ya petro? Taria na mũndũ mũrie atĩrĩ, nĩ warĩtie cia petro? Mwathani arogocwo. Ukitaka Mungu akubariki, usiongee mambo ya petro. Maana imagine Mungu akianza kuona unasumbuka eti petro iko juu, atakupatia gari? Maana anaona gari itakusumbua. Usilalamikie vitu ambazo si zako. Na ndio maana nikawaambia hata sisi watu wa Mungu ni aibu kubwa kuweka sufuria kwa kichwa. Ati unaenda ukisema ni uga iko juu. Wewe uliagima. Hebu uliza mwenzako, wewe unakulanga ugali kweli kila wakati? Ugali ni ya kuhakania. Sisi uga moja ama mbili inatutosha kwa wiki. Kweli ama si kweli? Kwa nini tulalamikie ugali? Si tulalamikie nyama na chapo. Hebu ambia mwenzako, mimi mambo yangu iko sawa. Praise the name of the Lord. For that ni maombi yangu ya kwamba Mungu aweze kukusaidia kuwa mtu asiye wa kawaida, na usijifungie milango kwa sababu ya kakundi ya watu yamekuja mahali ulipo, wanaanza kudiscuss. Rĩu andũ ona matirathiĩ na ngari. Kota ĩno nĩ mĩthikiri. Hii ni baiskeli. Te beturu yaizĩte. Rĩu andũ maracitiga mĩciĩ. Arĩkũ? Ni watu gani uliona wanaacha magari nyumbani? Huh? Si pastor ulikuwa Nakuru na hii yako? Amen. Na ukakuja na saa hii hata iko na petroli bado. Na ukitaka kurudi utarudi. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Pastor umekuja na matatu. Ha? Ha? Uko na yako. Iko nje. Pastor Mwangi yako iko nje. Na nani huyo mnasemaga aliacha? Pastor Jenny yako si iko nje? Waesa yako. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako labda ndio maana wewe ukaacha. Bwana atukuzwe. For that, kama mnataka Mungu atuinue, tusilie kilio kimoja na watu wa dunia. We know our God is our provider. Na wakati wa shida, God he will provide for us. Ata provide. Na Mungu anatakaga kukauke ndio ajulikane anaweza akikuinua wakati ambao watu wanasema kumekauka. Wakati watu wanasema ya kwamba sioni kama watu watajenga tena. Kwa nini? Material iko juu. Wakati huo ndio Mungu anainua mtu wake akajenge kama Pastor Mûirûrî. Thiĩ ũgake rĩu my son, ili wajue I am the Lord. Praise the name of the Lord. Hey, ambia mtu usitishwe na maisha tena. Mwambie believe your God. He will provide for you. Praise the name of the Lord. He will provide. Usione ya kwamba maisha hayataendelea kwa sababu ya vile kulivyo. No, itaendelea. There is God in heaven. Our papa hajabadilishiwa serikali. Ndiye amekalia kiti. Ndiye ako na steering. Gari yetu lazima itafika. Mwathani arogocwo. Na huu ndio wakati wa kujaza magari petroli. Kama hamujui, huu ndio wakati wa kukula vizuri. Sasa angalia vile mnaniangalia. Kwani mnaona kama siko serious?
Ama unasema ndio ni kwa sababu mimi ni bishop. Amen. Pokea imani kama yangu, usurvive wakati wa anga, wakati wa jua usurvive, na wakati kumekauka utajirike, wakati watu wanalia wewe ucheke. Pokea imani kama ya baba yako. Pokea imani ukajenge. Pokea imani ukalipa nyumba. Hebu niwapatie testimony ambayo hamjawahi jua. Wakati corona ilikuja, mwenye huu uwanja ana record na anajua. Amen. Nilikuwa ninamlipa hata miezi 3 wakati corona ilikuja. Unaona wakati watu wanasema hakuna pesa, mimi tukifika huu mwezi nilikuanga nimelipa Disemba. Kama ninalipa Disemba, ninalipa ya Januari. Yaani Mungu alikuwa amenisaidia kiasi ya kwamba wakati wa ugumu, hata nyumba yangu kuna wakati nilipa miezi kama 3. Kuna watu wako hapa ni washuhuda. 3 months. Mpaka landlord akalia machozi. Yojoria nĩ ciakwa. Halo? Wakati watu wanasema hakuna pesa, there is God in. Hebu ambia mwenzako, aki, there is God in heaven. Mwambie hunijui sana, but let me tell you. Muongeleshe Kisungu tafadhali. Mwambie let me tell you. Na ukitaka kuongea Kisungu mzuri, kuna maneno mengine unameza. Kama ni water, hausemangi water, unasema wola. Wola. Na meza maneno mengine, wola. Praise the name of the Lord. Hata usemagi lodi. Unajua Kikuyu shida yetu ni ya kwamba hatujui maneno mengine inamezwa. Si mnaona Wakamba walishanuka mapema. Amen. Kama ni jua anasema yo, wana meza J. Na hananga shida. Wanaimeza tu na anaona ako sawa. Kihubiri ako sawa. Praise the name of the Lord. Hebu mwambie let me tell you. Hebu meza mengine. Let you. Amen. Mwambie you are God. He will provide for you. Praise the name of the Lord. Chochote unahitaji. Na ninaomba yeyote ameamini hayo maneno kutoka leo, Mungu aprovide kwa ajili ya maisha yako. Usisumbuke na maisha yako. Let God provide for you. Everything ambayo unahitaji, let God provide for you. Kama ni let Mungu aprovide, usifungiwe nyumba. Let God provide. Kama unataka kwenda safari, let God provide. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuja akaniambia hivyo, ninakwambia hawa watu walikuwa wanataka niungane na yeye. Akaniambia kwamba Petro rĩu ndiũ kũri ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Kamuuliza kwa nini? Ha, imeongezwa. Kamuuliza kwani imefika wapi? Mimi hata sikuwa nimeona, hata sikuwa nimejua, na nilikuwa nimeweka siku hiyo petroli. Maana mimi siangaliangi pale, naangaliaga kule ninae na ile petroli inaweza nifikisha. Hata siangaliangi signboard vile wanauza, naangaliaga kule ninaenda. Praise the name of the Lord. Sasa akaniambia, imefika 217. Kamuuliza kwa nini hawajafikisha 300? Hiyo maneno iliishia hapo. Iliishia hapo. Amen. Nikamwambia mimi wakati petroli ilikuwa chini na ilikuwa ya bei rahisi, Mungu hakunipa gari. Aliona anipe wakati petroli iko hapo, maana anajua ataniwekea petroli. For that mimi niko sawa. Tena hii gari si yangu, ni ya kampuni ya heaven. Na hiyo kampuni ndio inaweka pesa gari petroli. Wewe no ukiona gari ya kampuni. Ile si yangu, ni ya kampuni wapendwa.
Everything ni ya kampuni. Hata hii tumbo ni ya kampuni. Ni kambuni ĩnjĩkĩte ũũ. Praise the name of the Lord. Hebu uliza mwenzako, wewe ni wa kampuni? Bwana asifiwe. Na ndio maana mnaona ya kwamba tukiombewa ama tukiomba tunasema ya kwamba Bwana Yesu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Ukishampokea Yesu umekuwa kampuni. Si umekuwa member wa heaven? Kama wewe ni ambia mwenzako, kama wewe ni member una light. Na ndirona ta mũraria andũ aya. Mnaongea kweli? Hebu mwambie hivyo nimesema. Kuna wengine naona anaangalia mwenzake hivi, kama wewe ni member, wewe ni kampuni. Hata si wewe ni wa kampuni, kama wewe ni member, wewe ni kampuni. Si yeye kampuni. Nimesema yeye ni wa kampuni, maana yeye ni member. You have a right kumwambia Mungu ya kwamba bless me. Amen. You have a right kumwambia Mungu nishughulikie, simama na mimi. Wewe ni member wa mbinguni. Na unamwambia Mungu, Mungu Yesu, kama ulienda kunijengea mbinguni na sikuji haraka, si kwanza unijengee huku ninakaa. Halo? Mnajua Yesu alienda kutujengea? Yeah? Na hiyo ni nchi nyingine inaitwa Yerusalemu. Kwa nini asikujengee Kenya kwanza? Hebu inua mkono sema Mungu, Kenya kwanza. Sema tena hivyo. Haleluya. Yaani unamwambia Mungu, kabla sijafika mbinguni, Mungu, si unionyeshe wema wa hapa nipo. Kabla sijatembelea barabara za dhahabu mbinguni, si huku tu duniani unipatie tile. Kanyumba kena tairo mwathani. By the way, kwako kuna tile? Salimia mwenzako mwambie hiyo uangalie. Praise the name of the Lord. Ni vizuri tumwambie Yesu kabla hatujaenda mbinguni atutengenezee maisha hapa duniani. Na kama material zote za kujenga mbinguni hajawahi kuitisha hata msumari, na unajua utapata nyumba yako imemalizika, kwa nini asiprovide hata hapa duniani Kenya akujengee nyumba kwa nguvu na uwezo wake? Si anaweza jenga mbinguni na ajenge hapa? Amen. Tunaombaga tunasema ya kwamba Baba wa mbinguni, ufalme wako na uje. Wacha uje ukiwa na nyumba yako, wacha uje ukiwa na gari yako, wacha huo ufalme uje ukiwa na mambo yako. Watu wa Kenya Kwanza waseme amen. Na hii ni Kenya Kwanza ya Yesu, sio ile ya Raila. Hii ni ile ya ye. Praise the name of the Lord. Kenya Kwanza ilikuwa by the way ni ya nani? Mimi hata sisikanishangi. Kenya Kwanza ni ya Ruto. Si unaona hata Ruto wakati alisema Kenya Kwanza, haya wengine wakasema Azimio. Ni wagani waliwin? Si hata wewe Kenya Kwanza. Mwambie Mungu, hapa nilipo kwanza. Hii shida niliyo nayo kwanza. Haya yananisumbua kwanza, yashughulikie Bwana. Najua na huko utanitendea, lakini hapa kwanza. Nimeongea na mtu. Kuna mtu amesikia ameongeleshwa. Namisha uso wako ujiombee. Mwambie Mungu akusaidie kwanza hapo ulipo na kile unahitaji. Hapo kwanza. Hapo kwanza in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, my God, ninaomba ya kwamba watu hawa uone mkono wako na nguvu zako, rehema zako na huruma zako, mfalme wa amani. Nimefungua mawazo yao ili waweze kujua ya kwamba Bwana unaweza kuwasaidia, Unaweza kusimama na wao. I know you, my God. You are my provider. Unaweza kuprovide for them, oh God. Wanahitaji tu imani, wanahitaji tu wainue imani zao, wanahitaji tu washike neno lako, wanahitaji tu watembee kwa utakatifu, wanahitaji tu wa meet requirement zile Bwana umemwambia mtu kwanza. Baba, kuna mambo yanahitaji yashughulikiwe kwanza, ndiyo maana tumesema kwanza Bwana, haya yanatusumbua kwanza Bwana, kwanza tuponye haya magonjwa, kwanza tuondoe kwa hii shida, kwanza tuondoe kwa haya matatizo, kwanza tulipie hii deni Bwana, kwanza tupatie pesa ya lenti, kwanza Bwana wa mbinguni tusaidie, kwanza Bwana wa mbinguni tuinue. Tunasema hapa tulipo kwanza, Bwana wa majeshi, tenda muujiza hapa tulipo kwanza, katika jina la mwanao. Wacha nguvu zako zishuke hapa tulipo kwanza, in the mighty name of Jesus. Wacha uwezo wako uonekane hapa tulipo kwanza, in the name of Jesus. Tuma msaada wetu hapa tulipo kwanza, in the mighty name of Jesus. Tenda jambo Jehova hapa tulipo kwanza, Bwana wa uzima, hapa kwanza, hapa kwanza Bwana, hapa kwanza Emmanuel, hapa kwanza Bwana, sio kwa ajili yetu sisi. Litukuze jina lako Bwana. Watu wanajulikana na wadosi wao wameokoka. Wokovu utaheshimika namna gani kama hautatenda miujiza kwao? Bwana, ponya haya magonjwa kwanza, lipa haya madeni kwanza, somesha huyu mtoto kwanza, peana pesa ya kutahiri kwanza, peana pesa ya mtihani kwanza, peana pesa Bwana ya kukria kwanza. Bwana wa majeshi, hapa kwanza, in the name of Jesus. Ninakushukuru Bwana wa mabwana, hata mimi nina mambo ambayo ninasema leo kwanza, hapa kwanza, pesa kwanza. Bwana wa mbinguni, tenda utukufu kurudie, heshima zote ziwe ni zako Bwana, unastahili na ni asante kwa maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ukiwa umeketi.